Tawala wa shule za St. Mary's campus ya Mbeya na pia ni mwanzilishi wa kampasi hii. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yametoka ya darasa la 4, form 2 na form 4. Darasa la 4 walikuwa 220. Shule imekuwa ni ya 5 kiwilaya, shule imekuwa ni ya 10 kimkoa. Ninamshukuru Mungu kwa idadi hiyo kwa sababu si rahisi wanafunzi 220 kufaulu, kwa sababu tuna A 162, tuna B 55, tuna C 4 na D 1. Kwa hiyo kiuhalisia mimi napenda kuwashukuru sana walimu na wanafunzi kwa usikivu wao. Pia nashukuru sana wazazi ambao wamekuwa kutusupport sisi kwa hali na mali, na pia wakisupport watoto wao kuwalipia ada, kuwasupport watoto wao ili waweze kufanya kazi ambazo walimu wamewapa madarasani kama homework na exercise mbalimbali. Ndio hizo zimewafanya kwa kweli wamefanya vizuri. Kwa Mungu awabariki sana wazazi na aendelee kuwapa kipato zaidi cha halali, waendelee kuwatunza na kuwalea watoto wao vizuri. Pia kwenye matokeo ya kidato cha pili, kama nilivyosema hapo awali, shule imefanya vizuri pia na wao. Wanafunzi walikuwa 44, division 1 ni 38, division 2 ni 6. Kwa hiyo hatuna division 3 wala division 4 kwa wanafunzi wa kidato cha pili. Pia napenda kuwashukuru sana walimu kwa bidii zao walizofanya kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vizuri. Pia nawashukuru sana wanafunzi kwa usikivu wao, kwa discipline nzuri au nidhamu nzuri walioonyesha kuwasikiliza walimu, hatimaye kuweza kufanikiwa katika masomo yao. Vile vile nipende kuwashukuru sana wazazi wa wanafunzi wa kidato cha pili mwaka jana ambao mwaka wa kidato cha tatu. Kwa kweli walikuwa ni wazazi ambao wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwa shule. Kwa hiyo walitusapoti kwa hali na mali, hata ikibidi kuadhibu mtoto kama atakuwa amekosea, walikuwa wanaadhibu pia. Ya mwisho kabisa ni matokeo ya kidato cha 4 ambapo shule imefanya vizuri sana. Katika idadi ya wanafunzi chini ya 40, shule yetu imekuwa ya kwanza katika jiji la Mbeya, shule yetu imekuwa ya kwanza katika mkoa wa Mbeya, shule yetu imeshika namba 26 kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa na division 1 24, division 2 10, division 3 4, kwa pamoja ndio zimetengeneza idadi ya wanafunzi 38. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana walimu, nawashukuru sana wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka jana, kwa sababu kimatumaini hapa na hakika watoto wote wanaenda form 5. Kwa nidhamu yao nzuri walioonyesha watoto, Mungu awabariki sana. Lilikuwa ni darasa zuri mno kinidhamu, na ndio maana wanasema nidhamu ndio inayomfanya mtu akafanikiwa katika maisha yake. Nidhamu katika pesa, nidhamu katika masomo, nidhamu katika kazi inampa mtu mafanikio. Kwa hiyo nawashukuru pia wazazi wa watoto ambao wamemaliza kidato cha 4 mwaka jana, kwamba Mungu aendelee kuwabariki sana, watuletee watoto. Nawakaribisha pia wazazi wote mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mikoa yote iliko jirani na sisi kama mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Tabora, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi. St. Mary's ni mahali salama kabisa. Mtoto wako atalelewa vizuri. Shule inatoa milo 4 kwa watoto wa bweni, inatoa milo 3 kwa watoto wa kutwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 sana. Sisi tuko tayari kwa kazi. Mungu ametubarikia sisi kulea watoto, na watoto ni malaika, na ndio maana watu wanasema kazi ya walimu watu hawazeeki haraka, kwa sababu ukikaa na malaika kwa moyo wa upendo, Mungu anakulinda pia hata kwa afya na hata kwa umri. Kwa hiyo karibuni sana St. Mary's.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Bianel Kapinga, ni mkuu wa shule ya St. Mary's Secondary Mbeya. Kwanza tunashukuru kwa pongezi. Watu wengi wananipigia simu wakipongeza matokeo, na sisi wenyewe tumeyapokea vizuri sana matokeo hayo, kwa sababu kwa St. Mary's ni mara ya kwanza kwa form 4 kuwa na ufaulu wa hali ya juu kama ulivyokuwepo, kwani tumekuwa wa kwanza kiwilaya kwenye kundi la La shule ambazo zina wanafunzi chini ya 40 na pia wa kwanza kimkoa kwa kundi hilo hilo la wanafunzi chini ya 40. Wanafunzi wetu wamefaulu vizuri sana sana sana, kwamba division 1 wamepata wanafunzi 24, division 2 wanafunzi 10 na division 3 wanafunzi 4. Sisi tulikuwa na wanafunzi 38. Kwa hivyo hatuna division 4 wala division 0. Na hiyo ilitokana na mkakati ambao tulijiwekea sisi wenyewe tangu tulipoanza Januari mwaka jana, tukasema kwamba mwaka huu tutafuta 4. Ni kweli tumefanikiwa, kwa sababu siku za hatuwezi kusema tutafuta 0 kwa sababu hatukuwahi kupata 0 siku za nyuma. Ila tulikuwa tunapata 4, lakini mwaka huu tumefanikiwa, hakuna mwanafunzi aliyepata 4. Kwa hiyo kwa matokeo tunashukuru.
Na mimi niwaambie tu kwa taarifa tu, St. Francis ndio inayewika kwa performance nzuri hapa Mbeya na taifa. Mimi nawapa miaka miwili St. Francis. Baada ya hapo St. Mary's mtaisikia ndio inakuwa namba 1 kitaifa,
Piga makofi na vigelegele.
kitaifa, kimkoa, kiwilaya. Tumejipanga vizuri sana.
Hapa shuleni kuna kauli moja ulisema unawapa miaka 2 St.
St. Francis.
Francis, na naona kama inaanzaanza kuja kuja. Vipi, tutegemee kuanzia mwaka huu au mwakani?
Mwaka huu inawezekana, kwa sababu mimi ile siku ya mahafali niliposema vile nilikuwa na uhakika kwa sababu ya darasa langu la form 1. Form 1 wapo wazuri sana. Kwa hiyo niliposema niwapa miaka miwili St. Francis, maanake mwaka utakao kuja watatu wake ule form 1 wangu wale ambao sasa wapo form 2 watakuwa wanamaliza form 4. Kwa hiyo tutakuwa nafasi ya kwanza na wale wote watapata division 1 kali tena, sababu ni wazuri sana. Kwa ule msemo kama nilivyosema siku ya mahafali, mimi sijabip ule utatokea kuwa ni ukweli. Maanake hapa tunasema kwa sasa hizi gari limewaka, linachukua acceleration, mwendo kasi. Kwa hivi matokeo yatakuwa mazuri mazuri sana. Lakini kama nilivyosema, matokeo mazuri kwa sababu ya ushirikiano wa walimu, wanafunzi wenyewe walikuwa very much committed, na pia uongozi wetu. Tunamshukuru sana Madam Ngonyani kwa sababu kila wakati tulipoenda kumwambia kwamba tunahitaji hiki na hiki kwa ajili ya wanafunzi wetu, anatoa, iwe pesa iwe mali, kwa kweli anatusupport sana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana yule mama kwa moyo wake, na aendelee hivyo. Na penye uongozi bora mafanikio yanakuwepo. Kwa hivyo hapa St. Mary's tupo na uongozi bora tukiongozwa na mama yetu Madam Ngonyani. Na sisi sasa tunaofuata basi tunafuata nyayo zake. Yule mama muda wote unamuona yuko kazini. Na sisi pia lazima tufuate. Unajua wewe sio vizuri bosi wako anakuja kazini asubuhi sana alafu wewe umkute. Kwa sababu yeye anakuja mapema, basi na sisi tunawahi kabla ya yeye ili kuhakikisha tu kwamba hatumwangushi. Na matokeo kama ulivyoona, form 4 wamefanya vizuri, form 2 wamefanya vizuri, na hata msingi huko chini huko darasa la 4 wamefanya vizuri sana. Hamna mwanafunzi aliyofeli. Kwa hivyo kwa ujumla mimi napongeza tu St. Mary's kama St. Mary's, staff nzima, manake kuanzia wa primary mpaka sekondari, kwamba tumefanya vizuri wote. Na tumefanya vizuri kwa sababu tuna mshikamano wa hali ya juu sana. Wito wazazi, waleteni watoto wenu St. Mary's. St. Mary's na jumla ya shule tatu: shule ya awali, shule ya msingi na shule ya sekondari. Tungeomba walete watoto, waletwe kuanzia shule ya awali waje shule ya msingi, alafu bila kwenda sehemu nyingine waje sekondari yetu pale ili ifanye vizuri. Kwa siku za nyuma, unajua shule yetu ilikuwa ifanye vizuri kwa sababu wanafunzi wetu wakimaliza darasa la 7 hapa wanaenda kung'arisha shule za wenzetu. Lakini kwa miaka miwili unaona wanafunzi wanaanza kurudi rudi. That's why unaona hata performance sasa inakuja juu. Kwa hiyo wito kwa wazazi, mtoto akimaliza darasa la 7 hapa basi aendelee hapa.
Tuna maana tuna uhakika kwa sababu shule ya msingi unajenga msingi mzuri. Wakija pale kwetu sisi tunaendeleza, basi performance itakuwa nzuri na matokeo yatakuwa mazuri miaka hadi miaka.
Kwa jina naitwa Madam Vera, mwalimu wa taaluma sekondari, shule ya St. Mary's Mbeya. Na ningependa kushukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya mwaka wa 2020 hapa shuleni kwetu. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefurahi kabisa na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameweza kututendea. Wanafunzi wamefurahi, wazazi wamefurahi na ni wengi ambao wamekuwa wakipiga simu wakitu congratulate, wakitushukuru kwa matokeo. Kweli matokeo yamekuwa ni mazuri. Tukianza na kidato cha 4 mwaka huu, wanafunzi wamefanya vizuri sana. Tulikuwa na wanafunzi 38 na kati ya hao tumeweza kupata division 1 24, division 2 zipo 10 na division 3 zipo 4 tu. Na ukizingatia kwamba kwa senta ya wanafunzi ambao walikuwa chini ya 40 tumeweza kuwa namba 1 kimkoa, na pia kitaifa tumeweza kushika namba 26 ambayo ni 26 kati ya shule 986. Kwa kweli wanafunzi wamefanya vizuri na tunashukuru Mungu na tunashukuru walimu sana kwa sababu ya ushirikiano ambao walionyesha, ndio maana tukaweza kupata matokeo mazuri. Tukienda katika kidato cha pili, wanafunzi pia wamefanya vizuri. Hatuna ranking katika matokeo ya kidato cha pili, lakini tulikuwa na wanafunzi pia 44 na kati ya hao wanafunzi 38 wameweza kupata division 1. Na pia wapo wanafunzi ambao wamepata division 1 ya single digit ambayo ni division 1 ya 7. Na wanafunzi 6 tu ndio wameweza kupata division 2. Hatuna 3 na hatuna 4 na hatuna division 0. Kweli ni kwamba St. Mary's sasa hivi kweli tunang'aa. Na asiri pia ni Mungu. Tumemtegemea Mungu sana na tunamuomba Mungu sana na wanafunzi wetu wao wanamuomba Mungu sana. Huwa tunasali sana. Na efforts pia za walimu. Walimu yani wanafanya kazi sana. Na mawazo yao yote yapo katika taaluma. Na wanafunzi pia wameonyesha ushirikiano. Na pia tuwezi kusahau kwamba administrator wetu ambaye anatusimamia, msimamizi wetu mkuu, ukiacha mkuu wa shule ambaye ni Mwalimu Vianney Kapinga, naye amekuwa ni wa msaada sana kwetu. Tunaye mama ambaye ni Mama Ngonyani ambaye ndiye amekuwa msaada sana kwetu na ametuonyesha ushirikiano mkubwa, na kwa sababu ya upendo wake kwetu walimu wameweza kutia jitihada sana katika ufundishaji wao. Na pia neno langu la mwisho ni kwa wazazi na walezi. Tunawaomba muweze kutuletea wanafunzi. Hatuwezi kuangusha. Tuna mikakati ambayo tumeiweka na tuna mbele daima nyuma kamwe. Na Mungu akiwa mbele yetu akituongoza, hatuna wasiwasi wowote na hatuwezi kuwafeli. Kwa hivyo tunaomba mtuletee wanafunzi. Tuamini nidhamu iko vizuri na kila kitu. Hamna kitu ambacho kiko kibaya St. Mary's. Chakula, nidhamu, na ufundishaji, kila kitu.